Leo nataka niwapeleke mbali sana. Wengi wenyu nataka niwapeleke mbali sana. Kitambo ulikuwa ukigonjeka, mtoto akionekana na malaria ama katoto kakionekana yani mtu yoyote akikuwa tu mgonjwa, kitu ya kwanza alikuwa anapatiwa mwarobaini. Wangapi mnakumbuka? Wangapi kama unakumbuka na ushawahi tumia mwarobaini? Nataka ucomment hapo chini uniambie why sahi hatutumii mwarobaini. Tulikuwa tunaitumia kwa mambo ya spiritual na magonjwa ya kawaida kama ndetema. Sisi Wakamba, ukiwa na kaboo kabaso, ukiwa na chambo, ukiwa na mbio, ukiwa na etema, ukiwa na maboi, tulikuwa tunatumia mwarobaini kwa sababu mwarobaini unatibu magonjwa 40. Sawa? Ilikuwa inatibu figo, ilikuwa inatibu ini, ilikuwa inatibu kaboo kabaso, Ilikuwa inatibu ini, ilikuwa inatibu inaitangwa hii mbovu wa mkojo, ilikuwa inatibu tenzi ndume. Wanaume mbona mumesahau? Wazee watatoka wapi wa zamani jamani? Mnataka kusema mimi ndio mzee wa zamani nimebaki? Mbona hizi vitu hamkumbuki? Nywele ikianza kukatika walikuwa wanatumia mwarobaini. Tuingie kwa spiritual mamangu, tulike spiritual. Ukiwa na magonjwa ambayo hayaponi, umegonjeka, umepelekwa hospitali, umekunywa dawa, haubadiliki, magonjwa yanakurudia, yanakurudia. Ukienda hospitali, unapelekwa hospitali, unapimwa malaria hauna, mbio hauna, kabo hauna, chambo hauna, pneumonia, yani hizo ni pneumonia nini hauna. Ulikuwa unafanywa nini? Hebu turudi pale. Hapo hapo tunakataa, hapo hapo tunasema ni uchawi, hapo hapo tunasema ni ushirikina. Turudi hapo, manake si ushirikina, si uchawi, ni tiba ya asili Mwenyezi Mungu alikuwa ametujalia. Ilikuwa inatumiwa na wazee wa zamani ambao hawakuwa kumekuja hizi hospitali ambazo saa hizi mara nyingi. Ukiwa na sukari ulikuwa unatumia hiyo. Ukiwa na ugonjwa ambao unakataa kuisha, ulikuwa unachukua hiyo mwarobaini. Mwarobaini tunachukua, unachemshwa, unafukizwa na blanketi. Ukitoka hapo umesweat, kama ni ndetema ni nini, yote inaisha. Magonjwa ya spiritual yote yanamwagika chini. Na ingine inachukuliwa, inachomwa, inawekwa kwa nyumba, inachomwa na unakaa hapo kwa hiyo nyumba. Ukitoka hapo umesweat, unatetemeka hivi. Ukienda kuoga kila kitu inakuwa shwari. Ni kwa nini tumesahau ndugu zangu? Ni kwa nini tumesahau ndugu zangu? Ukishikwa na upele, upele wa kispiritual na wa physical, unachukua mwarobaini, unabondwa, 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 unapakwa, unapakwa. Ukitoka hapo unameremeta kama nyota angani. Kwa nini tulisahau? Ni kwa nini hizi vitu tulisahau? Kuku ikigonjeka ilikuwa inachukuliwa dakika 5. Nguku yake ya kabuti, ikivaa kabuti, kuku unaona kama inakaa hivi, tunasemanga sisi na Kikamba imevaa kabuti. Unachukua nini? Aloe vera. Hakuna kwa boma ya Mkamba hakuna aloe vera. Kwanza aloe vera ilikuwa inapandwa kwa sababu ya kuachisha mtoto na matiti. Niambie aloe vera iko na nguvu kiasi gani? Nyonyo, mtoto anapakiwa keluma, mnamtenganisha na hiyo nyonyo. Kuku ikigonjeka keluma unaweka. Mtu akiwa na mbio hiyo figo, ukiwa na pneumonia, watoto tumekunywaje keluma? Tunaekewa chui. Kwanza kuna keluma ni aina nyingi, kuna ile yenye inatoanga tu tone. Hiyo sasa ilikuwa inatumika tone moja ndo. Mtu mkubwa mzima baba anaweka tone moja, mbili, tatu mpaka nini 5. Akikunywa hivi ana sweat, ana sweat. Asubuhi kuku iko imepona, mbaba amepona.
Vijana wakati tunakuwa kuwa tu vijana tu rijari tu vijana tu. Msionange ati Wakamba wanaongea na soprano, nyinyi mnadhania Wakamba wana nguvu za kiume. Wana nguvu. Wana nguvu. Na si mwanaume mwenye ana nguvu za kiume na ni Mkamba, naamini huyo ni mwanaume mwenye hajatumia hizi vitu, hakulelewa nyumbani na hakuzitumia. Manake kulikuwa na mumba haume. Hii aloe vera ukiweka tu drop, ukipatia ka kijana, hawa vijana wana grow, hawa vijana rijara. Unaona kijana kinakuwa kina, wasichana tumekunywaje kiluma? Dakika 2 msichana anakuwa na joto. Hiyo nayo ilikuwa hiyo, hapana, wasichana wasipatiwe, wanakuwa na joto sana. Mtoto ukiona katoto kameshikwa na chambo. Na sisemi uende upatie mtoto, wewe sio millennial, wewe sio mtoto wa kitambo. Hawa wenyu si mumewazoesha hii, usija kwambia upatie mtoto. Mtoto pelekwa hospitali. Mi naongelea mambo ya zamani, sisi venye tulilelewa na wazazi wetu. Tulikuwa tunapatiwa hiyo. Kwa nini saa hizi hizo mila mumetupa? Ndio maana mnagonjeka. Magonjwa yamekuwa mengi. Magonjwa yamekuwa mengi. Ebu tafakari hayo. Tafakari mamangu, tafakari. Uniambie ni boma gani sahii utapata kuna mwarobaini? Hakuna. Ni boma ngapi sahii utaenda utapata mtomoko? Sasa hii ndio mmeambiwa faida hizi vitu, ndio mnakimbia hata kajakuwa kanatoshana hivi mnaanza kupanda. So so. Ni boma gani haikukuwa na itomoko? Ni boma gani kwa Mkamba hakukuwa na keluma? Ni boma gani kwa Mkamba hakukuwa na kenelelia? Stinging nettle wapi? Ni boma gani kwa ya Mkamba haikukuwa na mindo etawata? Inaitwaje? Mwarobaini. Saa hii kwako hakuna chochote. Unajiita milionea, umejenga mansion, umejenga, umejenga, unajiita mwenye mali. Hata nimeikumbuka hii pomegranate. Ni boma gani haikukuwa na pomegranate? Mnajua faida ya pomegranate nyinyi? Favorite ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mnaijua? Alafu mnasema, oh, niko na hii, niko mgonjwa, magonjwa ya spiritual yamezidi, magonjwa ya, na sisi tulikuwa tunajitibu, unatibiwa mara mbili. Ni kwa nini ndugu zangu? Makanzanga imejaa kila mahali. Warabu wanauziwa hapa makanzanga pesa nyingi. Cactus fruit. Wananunua mamilioni, wakule, wakuwe na afya. Kwa nini nyinyi? Kwa nini? Kwa nini? Unaona? Ni boma gani haikukuwa na moringa? Vitu zingine hamfai kuwa mkinunua, ndio maana mnaona mnauziwa bei ghali. Mlikuja mkadanganywa, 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 mkakata miti. Hata nilisikia mkiambiwa mkate misanduku. Misanduku unajua ni venye ni dawa nzuri sana. Mtoto akikuwa na mindo na chicken pox, alikuwa anaoshwa na musanduku. Mnajua musanduku venye wazungu wanatunza misanduku yao? Kwa kufanya cleansing, unajua venye ina nguvu na kukunywa. Ende mufikirie. Endeni mufikirie na mfunze watoto wenyu. Holiday, peleka watoto uwafunze vitu zenye ulifunzwa. Kosokosokasia, unaweka mtoto kwa madhao hiyo hii ya dushmi, ya kompyuta. Peleka mtoto ushago na umuonyeshe zile vitu ulikuwa unaonyeshwa. Ngojea wangu wafunge shule. Wote na no, nitawapeleka kwani nimekumbuka niko Gulf. Wanafaa wapelekwe watoto wafunzwe, waambiwe kene kiluma, one ni mubaliti, one musanduku, na unamwambia ilikuwa inafanyiwa nini. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya. Sasa niambie, uende usubscribe my YouTube channel inaitwa Zamzam Rehema. Huko kwa YouTube channel mkimbie saa hizi. Muende msubscribe na muhiti notification. Hata kwa YouTube ni, kwa Facebook niko najiita mamake Zamzam. Kuna ingine inaitwa Zamzam Rehema. Tusapotiane. Sawa, tusapotiane tupone. Na nikikwambia kitu unaenda unakifanyia kazi. Sawa? Saa hii sasa hivi nataka uende utafute mwarobaini ukunywe.
Saa hizi, sasa hivi, mi najua uko na magonjwa 40, huwezi ukakosa ugonjwa moja kati ya